Kali alitokeaga hapa.
Niliona wasee walikaa mkaa wote hapa.
Yeah. So Kali akasema wewe ndio uli change script buda. Kwa hiyo siku
Alikuwa, oh, script yake ya plane.
ya plane. Yeah.
Aiwa.
So nasema ulibadilisha script jo.
Akubali, alisaidiwa kwa mpole, acha mchezo nyingi. Anasaidia the most. Nini yetu ndio iko compromised. Parliament yetu iko compromised. Sasa niambie ati uende parliament alafu 60% ni Gen Zs na wote ni independent. Hawako ati chama bigi. Kila mtu anasimama independent na ameingia system. Na hao ndio pale watavote, hii itapita, hii haipiti. Mnaweza sema ni aje ido ya tunalipa magavana ni mob, wasa warudi wapewe ngiriso. Sema MC warudi hapo wapewe. Nyinyi ndio mnasema, nyinyi ndio mna control. So the aim is to have more legislatures than actually kutoa huyu msee seat.
Yes.
So we need to have serious priorities. Na feel saa zingine priorities zetu tuzapiga luka leo atoke sita, atoke sita, alafu juu kama wase bado wako ndani na wase bado wanapitisha vitu za ufala ndani every day.
Yeah, za kijinga.
Juu sasa yeye alisha realize na akabai wale independent pia aliwabai wako side yake. But tukiingia pale alafu pate 60% of hapo parliament ni wase wa nje na ni wase wameshikana sasa wenyewe. Bro, sasa tunaongea.
Yeah, tunaongea.
Sasa hapo tuna control. But till then we have a long way.
'Cause kitu scary saizi ni hiyo anaweza rudisha finance bill and there's nothing we can do.
So yeah.
Yeah.
True. Na the fact that vile tunasema we are leaderless.
'Cause
Yeah. Hiyo pia ni another thing. I think ni another thing wase wanafaa. Hata ilikuwa poa cause unajua pia wakishajua head wase wanaogopa hiyo msee atapewa price tag ama msee tu atakulwa, which is the most yenye ina bond msee atakulwa. Juu unajua kuna wase wanaweza tokea wenye uwezi wabai. Kuna wase tu pia wako maziwa yao uwezi wabai.
Yes.
But shida sasa atamadwa. And this is the biggest issue. Cause si feel ati wako leaderless. Kuna ma leaders ni maproxy. Uliona kaa Kinotero venye walienda huko wakachoma. Kuna ma leaders wenye wanaogopa. Wako na good answer but wanaogopa juu first wame experience system na wameona venye wasa wamefanywa. So unapata wewe ukishakuwa na familia jo inafika mahali sasa unasema tu, hey, jo, it's never that serious. But it's that serious. I think that was the biggest issue. Nilikuwa naongea na auntie yangu akaniambia, wewe sasa umekuwa mtu mkubwa, wewe ni msanii, mbona unaenda demonstration? Juu mimi siku ya parliament nilikuwa huko. Actually huyo mzee pasuliwa kichwa ndio ilifanya nitoke tao. But nilikuwa naambia the same reason juu hii uoga nyinyi mmeuziwa ndio imetufikisha hapa. Hawa watu wako street, hakuna mtu anapiga mtu na hakuna mtu mjeuri, na kulikuwa na mababi wengi, sijaiona mababi street hivyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaona? Juu inamaanisha saa hii pia kitu ina madawa say watu wao hawataki kudo politics. Na kwa brain yao ilikuwa hii kwa a wealth development program for the rest of their life. But watu wao sasa wanakuwa wazee, wanaenda kuretire, nobody in their families want to do this stuff. So hata sasa pia wana hunt tu wase, wanaweza pata, mwafa ako interested. Mzee ana invest tu kwako. Juu yeye anajua asha test ile, asha test power, asha test utamu, asha test kitu iko hapo. Afadhali hata akufund, but yeye ndo ni kama minister wamechenjiwa. Na feel tu wote ule msalitolewa bado ndio bosi.
Yeah. Yeah, najua.
Yeye ni an maposter boy. Ule bado msendo ana control, but asha realize si mnataka kuona huyu. Acha tuweke huyu. Hata huyu minister alichaguliwa sijui the youngest. Tangu achaguliwe sijasikia kitu yote amedu.
Yeah, yes, sijasikia kutoka kwake.
Sijasikia ameongea.
Ni wa maji ama?
Hiyo siku ulikuwa area gani? Kwa sababu si tulikuwa tao. Kwa hiyo sikuwaga it's a very controversial day for some people.
Yeah.
Kwa si tulikuwa tao mpaka around 2:30 vile tulisikia parliament ikuwa breached, tukatoka tao.
Mkajitoa. Mi tuliingia na side, unachiki side ya railways kutoka Kibich hiyo ya Laibu.
Walikuwa?
Si tulikuwa hapo tukiingia na jeshi hivyo. Tukaingia maboy wetu wengine, unajua si hatukuwa tunakaa pamoja. So si tulianza kufuatwa, hiyo ndio ilikuwa bland. Si tulitoka pia around 3, si ndio? 3 4. Na boy wetu mmoja alikuwa ameshikwa.
Yeah.
So ilikuwa Tunashindwa tutoke tao ama tusitoke. Wase pia tunasikia wanamadwa, wengine ashaniambia wase watano, asha nini, boy wetu mmoja alikuwa amefunguliwa hapo Supreme. So mi nikaona sniper akakam hapo Express Highway. Kuna ka sniper tu alikuwa anatufuata. So boy mwingine akakuja akaniambia, alafu kulikuwa na magovo wengine pia. As much as wase wataki kuongea about it, kulikuwa na magovo wengine walikuwa wa true sana. Mimi nilimeet magova wa true sana.
Yeah.
Walikuwa wananiambia hadi place ya kuingililia, place nisiende. Walikuwa wananiambia ule msee anakucheki. Walikuwa mafan mazee. Kulikuwa na meet magova mafan wa true, alafu ni meet wengine ma stupid wabaya yani
Yeah, najua.
So niona venye huo msee alianza kutufuata, tukahepa. Actually tuliingia na hapo gofu. Hii golf course iko hapo. So
Oh, yeah.
Yeah.
actually nataka kutuma big shout out kwa ni Nairobi Golf ama wanaitwa aje hasa?
Yeah, sijui anaitwa nini.
Yeah, in Nairobi Golf Club.
Ni Nairobi Golf Club. Hii ya Tao hii.
Railways, yeah,
Hii ya
Yeah.
railways.
Railways hii.
Yeah.
Big shout out mazee. Ilibidi tuingie huko tukifuatwa, wakatufungulia, wakatuficha, wakatupea maji, tukakunywa, wakaambia umeshatulia, wakatutoa na gate ingine.
Oh.
Ndio nikaingia nduthi tena nikaishia.
Oh, okay.
So ilikuwa very emotional day, especially after kufika home na kuona wase wote wenye alikuwa.
Yeah.
Walidedishwa.
Alafu though boy wetu yeye alitoboa alitoka. So hiyo at least si tulibambika, boy wetu alitoka. But wase wali lost wengi. Na hiyo siku si tulifuatwa na masniper ambaye.
Alafu nini na nimekuwa nikisema ile kiburi ya pre June 25th ya Ruto imerudi. Ile mtadu.
Mtadu nini?
Kwa umecheki majuzi amesema hakuna mtu alidedishwa kwa alikuwa killed ama abducted. Alisema tu hivyo. Considering ule karao alichapa ilikuwa ni Rex, bado yuko free.
Alafu unajua alisema casually, like it's not, unajua wase wamebuild skin fulani yenye ni heartbreaking sana yani. And na feel ni wase wote, because hata sahi hata hizi na feel kuna ma side show mob sana juu hata hizi za kina Wanjigi, it's interesting, but na feel what are we gaining from all these side shows? There's a lot of side shows. Media, kuna time pia media ilianza kublock sasa, aonyeshi vitu wa vijana wanadu, media iko compromised, unaona. So na feel media was part of the pia ilifanya nini momentum igo chini.
Yeah.
In the beginning ilikuwa exciting for them, they were getting content.
Yes.
Ikafika mali sasa wakubwa na wapiga, tutawafanya hivi, tutawafanya hivi. So hiyo vakumswa anakujaga tu anasema hakuna msalidai, kuna msalifanya Ndio najua naambiaga wase, wazee kama mse wako amai die.
Na anaangalia hivi like macho hivi.
At sahi si boy wetu adai, tukawa tulikuja street watu 5, next tunakuja wase tao jo. So sahi kuna cold war cause wase wote walipoteza wase wao. Sasa watu wanajipanga. Na kitu heartbreaking ni maybe the next one itakuwa violent. Juu next time watu wataenda street watakuwa na uchungu mob. Juu mi ati niende, mi ni ati bro wangu ama kuzo wangu amemadwa na hakuna kitu alidu juu alimedemonstrate ya right yake. Si ni wale wasejo wa revenge. Tuko na hiyo uchungu. Pia si tutakula mtu wenyu jo. Alafu unaona sasa hiyo itusaidii.
Yeah.
Juu saa an eye for an eye, si wote itabaki, kila mtu ni blind, kila mtu hakuna kitu anadu. So na feel anafaa kuwa na heart fulani, anakuwa na heart fulani hata kama kiasi anafaa tu ajifanye. Nasemaga kuna places zingine unaweza piga tu show, piga tu show useme tu jo na wa feel. Na wa feel jo, na najua wase wengi walipass wenye hata sijui, na na take your responsibility. Na nataka kusema hii kitu ita happen tena. Hata sahi angeenda tembelea wase wote, yani ajaribu kwa heal. Nikae venye ile time ya post election. It took like almost 5 years for wase to actually heal. Na wanadhani hii kitu imefanyika 25th, itaenda tu hivi.
Yeah.
I think kuna vitu mob zina happen underground zenye hata wajui. Na wase huku kutaanza kuwa na ma underground movement. Because unajua kuna place hadi nilikuwa naona wase wanasema ati, siasa wa Russia so watulete Makalashnikov.
Yeah, wasome fika level.
So unajua wase wakishafika hiyo level like mazee tupewe tu Makalashnikov. Ama una mali unaambia gova si uweke chini basi. Weka chini tutembeze. Hiyo unajua umefikisha huo msee mwisho.
Which hawezi.
Ama si uniue. Si hata jana mliua bro wangu, si mniue. Na itaanza sasa hii unaona ni wase wawili. Kwanza ni kwa documentary sijui umeona hiyo ya Kondele.
Zizi.
Bro, inafaa utafute hiyo documentary ya Kondele. Walimada wasee bana. Kuna wasada walitolewa tu keja wamejificha.
Hii sani 21? 2020?
Hii ni saa hii.
Yeah, 24.
Hii ya 24 hii.
Yeah.
Oh, okay.
Bro, ni mbaya. Like waswali madwa. Waswali madwa vibaya. Like na hiyo kitu imechezwa chini, man. Kuna doki, I think niliona YouTube, kuna YouTube hata hii ya Githu. Swali mado na huko Githu nasikia sijui alikuwa anatafuta hiyo mess. Unaona? So na waswali walikuwa na mado tu kwa wakuja hapa sasa hiyo waseme wewe uko hapa ni Githu. Wewe umejificha tu hapo na TV na ingia, si ni nyinyi mlikuwa mnasumbua hapa nje, Mado.
Yes, serikali.
So unapata wasi wangapi wale mado wenye hata hawakwenda maandamano.
Yeah, hiyo inakuaga. Si kwanza ile siku za kusmuko sana ase nikisema siwezi taka Matiang'i. Kwa Matiang'i pia zile siku za Baby Pendo. Ilikuwa hiyo kuingia kwa keja.
Pia alifanya hizo vitu.
Mnaingia kwa keja mna dedisha ase.
Yeah.
Alafu baadaye watu wanaanza kukusanitize na kuwa like nini nini.
Yeah.
But sasa ime remind kuna interview fulani I think ulifanya na SPM yani find ikiwa interesting. So huko anasema ati vile unafundisha mtoi wako, unamwambia sisi ni Wajaka, then sisi ni Wakenya, then sisi ni Wabaya. The average Kenyan atasema mimi ni Mkenya, then the tribe. Kwa nini ulianza na the tribe before Kenyan?
Cause originally kila msee anafaa realize, hata kasi ni wa Kenya kuwe, we go back to the Bantus, Nilotes, kuna River Lake, kuna plain. That's how you are defined first. It define your name and you are your name. You are your name. So hakuna venye naweza kuwa Muganda na naitwa Onyango. Kuna Onyango wengi Uganda. Kuna Wajaka wa Tanzania. Kina Owino Misiani ni walikuwa big huku but ni Mjaka wa Tanzania, wa Mwanza. Actually there's a whole village.
Oh, okay.
Hata Congo nilienda kuna Wajaka. A whole village ya Wajaka. Kuna Wajaka Chad. Kuna Wajaka Niger.
Yeah. Yeah.
Yes.
Okay. 'Cause
So mi hufuata hizo list ya za Nilotes. Kuna time tu nilikuwa so nasema nataka kufuata the way the Nilotes were moving. The way the Sudanese people in Ethiopia who are Ethiopians. Yeah, wengi, actually over a million.
Hata nini, kuna msali nilifundishaga kitu fulani like hata hiyo jina Ethiopia iko inashikana na migration ya Wajaka, sijui Ethiopia kitu ka kulikuwa na hiyo story ya
Yeah, ni about water.
Something about water, eh?
Yeah.
Ethiopia, yeah, but
Okay.
Kwa nini Egypt kuna Wajaka. So ukisema nataka kuanza ati mimi ni Mkenya first na ule mwenye ako Egypt. Aya. Being a Kenyan citizen is something you can pay for.
Yes.
Okay? So it's not something you're born. You can pay for it. Yeah. Niko na mtoi mwenye ni wangu na si Mkenya.
Yeah.
Yeah.
Yeah, but ni Mjaka. But si Mkenya, ana pepa wake yote ya Kenya.
Si Mkenya.
Okay.
Yeah. So I think this is the way nilikuwa naangalia, like the first thing, reason nilikuwa sema pia iko nilitumia sana, unapata sasa hiyo msa akifikiria, wewe ukifikiria kitu, the first thing the way unafikiria, do you think in English or in Swahili or in Luo?
Okay.
There's high chances you fikiria in English ama Kiswahili first.
Yeah.
But umai deliberately umeamka leo ukaamka tu venye leo ulinitumia hapo na Kijaka nasema Mwafu leo ameamka kani Mjaluo. Nikasema Mwafu leo ameamka kani Mjaluo. Unasikia?
Acha, hii yako inakuwaga hard cause uingizaga kila pahali mpaka inakuwaga like umse nikibonga naye lazima ni remember the roots.
So realize msee nafaa ukifikiria anytime unafikiria na English kuna 3 stages umeruka and you're not thinking as yourself. You're thinking now as the way the society has made us. Kenya umesoma shule ndo unaanza kufikiria hivyo. But ukifikiria kama Mjaka, nikiamka napenda nini? Napenda fish. Hiyo ni stereotype.
Yeah.
But unaweza amka kaa hiyo ngoma nasema naongea juu ya pot. Msema msee, unajua hadi ya pot. Unajua wewe unanionaje? Mbona nisijue ya pot? Na mimi ni Mjaka.
Yeah.
So it is important ukifikiria hivyo.
Chenera yaje apoth. Apoth ni kama nitakuwa ni mboga ya nini hiyo?
I'm waiting for that.
Si apoth ndio mrenda.
Ni mboga nika mrenda si mrenda. Apoth ni apoth.
Because ukicheza kwanza kininiona maziwa inakuwaga something else.
Bro, so ndio hiyo ilikuwa inaenda apoth nikislide kwenye DM.
Okay.
So hiyo sliding ilikuwa ya apoth.
Yeah, vile inakuwaga
Like,
Oh.
slimy.
na pia unaweza tumia word kama bana poth poth, ati wewe ni msem slippery. Msee akikwambia wewe ni mslippery, ati bana no poth poth.
Yeah, oh.
We ni pot we ni mslippery, huyu msee mslippery.
Yeah. Mm.
Cha kuteleza.
So ni about kuwa mslippery. So ni mboga fulani slippery.
Yes.
Okay.
Mm.
Ah, but
So I think for mtoi akigrow akijua kitu kaa hiyo, naambiaga say example, Obama angeai tu itwa Denzel Jones.
Mm.
Angeai hata jua anatoka wapi.
Yeah.
Deshaun.
Ama Sean.
Mm.
So I think either mother yake alideliberate, alimwambia you are called Barack Obama, ndio one day akuwe able kupata mali alitoka.
Mm. Mm.
Yeah.
Yeah, roots.
Ilikuwa I think for him ilikuwa very deliberate, and then ilimfanya pia stand out.
Mm.
Msee naambiaga msee ako so in touch with their culture, hata kama hajaenda shule, there's something that you can't win over him, man.
Mm.
Venye sahii tunaonaga watoi wetu wanakuja huko Ocha, alafu wanaongea tu Kiswahili ajui Kijaka. Watoi wa Ocha wachekelea ati, ati unaitwa nani?
Mm. Ikiagalu.
Ati Ochieng na ujui hata Kijaluo, unaitwa Ochieng na ujui Kijaluo.
Mm. Mm.
The more ulikuwa unaenda hapo unaanza kurealize kuna kitu hiyo culture, kuna vitu culture ina solve zenye politics haiwezi solve, zenye education haiwezi solve, juu tu mna understand the same language.
Mm. Mm.
Nikifanya refugee camp pia ndio hiyo kitu nilikuwa na meet us wa Sudanese wengi wenye naweza ongea Kijaka na understand, na pia wanaweza ongea na nisikia watu zingine, but si zote.
Yeah. Mm. Yeah.
So hata Kijaka yetu imeenda ikikuwa diluted.
Mm.
Unaona kuna Padhola, sijui kuna nani, hata yenye hao Wakongo wanaongea vitu zingine, zingine zinapita, zingine ni the same.
Mm.
Yeah.
So it's not the same language, but they still identify as Luos.
Mm. Mm.
It is so important, I think, for a generation to identify. No, I think na feeling Wasapere walitumia hiyo kadi vizuri. They're one of the most proud people.
Yeah. Mm.
Na wao waangaliagi kama tribal, but sisi for some reason ukiongea Kijaka sana wanasema wewe unaongea Kijaka sana.
Mm. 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 Yeah.
Ba mabeshte wangu wote Wasapere wenye najua hata tukua tukimitu tuna mgotea na Kisapere.
Mm.
Tunagotea na Kisapere tu, yeye pia ananifundisha mawords zingine. And I think our only one of the people wamekuwa so proud of their language.
Mm. Mm.
Alafu pia accent yao pia imekuwa heavy over the years, same as us.
Yeah, yeah, yeah. Mm.
So unaweza pata msee na mitigi msee anambia unaitwa nani?
Mm.
Naitwa Patrick.
Mm.
Patrick nani?
Mm.
Atuwejua tu Patrick.
Mm. Yes, I'm tribeless.
Pato.
I'm tribeless.
Patrick Pato.
Yeah, najua, najua.
Pato, party part. Unaambia bro.
Mm, mm. 'Cause vile umebonga juu ya kureason kama mjaka, I think hiyo ina make sense kwa nini vile wasee walianzaga Ruto must go. Tukiwa kwa hii pod, mse kama Rapcha alikuwa nafikiria Ruto anaweza toka kwa power.
Yeah. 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 Yeah.
Mimi I think nafikiria kama mjaka, nilikuwa najua haezi, hata dedishe kila mtu haezi toka.
Yeah. Yeah. Yeah.
So Jose alikuwa anachukua, wewe ni shoga, wewe ni fala. Niko like hapo ndio vile umeisema ndio nimefikiria yenyewe, nilikuwa nafikiria kama mjaka.
Mm. Yeah.
Kusika jaka tumekuwa tukifight hizi gava hazitokagi.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Gava imekubali. Ushasikia ile story ati 2007 bodies zilikuwa zinabebwa zinarushwa kwa lori juu wasi walidedishwa wakitry kwenda State House.
Bro. Yeah.
Ushasikia hiyo story?
Yeah, yeah.
But msee ameanza hii story ya gava majuzi, anafikia
Ama mzee ameanza kudemonstrate juzi.
ati Ruto ataamka atoke. Buda, tutadedishwa sisi wote, itabidi ikuwe war crime ndio stop.
Bro. Yeah, they stop.
Na threshold ya war crime waga high. But just usahau.
Ha, ina hiyo, hiyo ina go back to ati mpaka the West ikuje tusaidie.
Yeah.
Yeah.
Now that's the sad part of it.
Because even after yeye kushuka kiasi, ile time alitrip,
Ni call out, yeah?
ni juu watu walianza kushare live images
Yeah.
Yeah.
unedited.
Yes.
Hii ni blood that was shed kwa hii street.
Mm.
Huu ni mwingine, huu ni mwingine.
Na asharudi the same place.
This one is missing.
Yeah.
Asharudi the same place.
Si ndio nikaa jana wazee walikuwa wanasema ati, Jack amekaribisha huyu msee aje Odhumo hivi.
According to yeye, watu
So ndio Jack alikuwa anasema, si hatukupigia huyu msee kura.
Yeah.
Sasa si tufanye, si hatukumpigia kura.
Si shida.
Sasa amekam, sisi tushazoea mateso, tushazoea kuuliwa.
Mm.
Hata hii time, hata auntie yangu nakumbuka akiniambia ati ingeno se negwa sana, wejo mokogobe odhe.
Mm.
Imagine, madhe yako anakuambia sisi naoni, yani yeye, sisi kama sisi as Luo men washatuua sana, mbona mnaenda street?
Nasikia ushadedishwa enough, wacha watu wengine pia dedishwe. Mm.
That's why hata hizo manini hazikuwa big in Odhumo juu unaenda home, mzai wako anakuambia I understand and what you are fighting for is right, but gisenegoa sana, washatumada sana, wacha wengine pia wauliwe.
Mm. Mm.
Yeah.
So mimi nilijua itakuwa hivyo ati anatoka tu a step down juu kuna wase hawajauliwa hivyo.
Mm. Mm.
Kuna wase wengine hawajaiuliwa hivyo. So I think it's more important saa zingine unafikiria kama wewe.
Mm.
Umepata hata saa hii mtu huyu unaweza pata umemgroisha hapa.
Mm.
Go back kwa hiyo topic.
Yeah.
Mtoi wangu ni pointi. Umesikia? Venye msee anamuapproach hapa hivi, anamapproach kama mlami. Ako excited nini, alafu this point tu ataanza kusema point hivi, aanze kuongea Kijaka, body language ina change.
Yeah.
But time anaongea tu Kizungu, ai, kila mtu mazee ni fan. Lakini time anaanza kuongea lugha yake, body language ina change. It can change for the better ama it can change for the worse. Na change for the better because like, hey, you know your language. This is your native language. Wow, this is amazing. Nini nini nini. So anza fry. Na wase wengine wanasema, ah, huyu ni Mjaka tu. Ah, huyu ni light skin tu, Mjaka tu. Alafu kuna hiyo stereotype ya wajaka ati msee asimjue ni Mjaka, lazima ukuwe rowdy, lazima ukuwe kichwa ngumu, lazima ukuwe msona dunini. But kuna, I think kuna ile pride. Kuna pride yenye na come na culture yenye if you've never embodied it, ni kitu huwezi fundishwa, ni kitu lazima uexperience. I think nikwambia shosho wangu mi alikuwa huyo nimemtaja kwa Kichkalit, Amolo, alikuwa anatembea na tong inaitwaje, mshale, kwa zazi yake alikufa kama mzaendo ako 9 years. So akakuwa warrior woman na ana raise boys. Alikuwa anaambia hata wanaume zikuja kwake. Unajua hiyo time ilikuwa time ya makuinherit nini. Ah, ilikuwa mwanaume kama anatoka tu na mshale, ndio mimi nitawaua nyi wote.
Na inherit mshale.
Nyi mnataka kuinherit nani? Unaona? Na hiyo ni ujaka. Hiyo ni ujaka cause nakumbuka huko hiyo time alikuwa anatupigia story juu akukuwaga msem rich alikuwa bomake wanachimba shimo round ya kutega wasee juu hakuna ati magani nini, so mnachimba shimo hata 50 feet. So ndo wasee usiku kama tu wanakimbia wanakaa mkwenyu kama wanaingia tu kwa shimo, alafu sasa hapo ndo walikuwa wanadungwa na mamshale tu hapo ndani. Amtoki. Sasa wewe niambie hiyo si kasa yetu tunachukua ganda huo namweka kwa gate. Mbona wasiwe kanda huo kwa gate? Cause ana do culture yake. Na ndauo anaogopwa kuliko hata kara wamesimama na ndenga. Juu atakumada kindauo, hata kumada kivenye amesoma shule, ana remorse. We ni mnyama. We kawe ni mnyama, unadeal na weki kama mnyama.
Yeah, unadeal kama mnyama.
Unaona? So I think it's so important. Ka sahi nasemaga mtu wangu ako na 3 tribes ka firstborn wangu. Yeye ni Mwembu, yeye ni Msapere, na yeye ni Mjaka.
Yeah.
In a scenario like that, bado namwambia madam, the kid takes the native language of their dads. We ni Mjaka. If you want to know these other languages, you are allowed and you need to know your culture, because kuna vitu zingine unaweza kuwa umeboro huko na hata zenye mi si understand. So anakuwaga so close na shosho wake. Tunaambia shosho, mtoto anafaa ajue vitu zingine huko zenyu. Juu mimi sijui vitu mob za culture yenyu. Unaona, sijui kutengeneza mokimo for instance. Na napenda mokimo. Na yeye ako na hiyo blood, inafaa ajue anajua kutengeneza mokimo. Ifai kuwa naambia ati, mimi sasa nimegrow Nairobi jo. Mimi siwezi tengeneza mokimo. Ama siwezi pika sembe. Hiyo mimi kwangu hakuna. But na feel sisi tumefail, generation ya millennials wamefail kids.
Yeah, kuna hiyo.
Because mimi nakumbuka buda wangu hamwezi ongea lugha nyingine mkiingia kejani. Ilikuwa like deliberate, like ongeeni Sheng nini nini nje. Kiingia hapa tunaongea lugha yetu.
Kijaka.
Hata tena ukimjibu na Kiswahili anamwambia, unaona mimi ni rika yako unataka kuongea na mimi hizi lugha za waizi? Wewe ni Mjaluo. Ongea lugha yako. Ba unapata sisi tumekuwa so brainwashed that mtu yeye akibonga French sasa unaona umekafunga.
Yeah. Tunakuwa za ovyo.
Ati jo, you know my kid speaks French. Like, so what, nigga?
'Cause hata historia, we are tribeless, we are what, we are what. It's dangerous when you downplay the tribe factor. And because the tribe factor ndio nimekuwa nikiambia wase 2027
Itakam.
tribe inaanza ku come up.
Itakam.
So now you need to have done enough civic education for wale wase, wale sasa wata vote for their own interest waweze kuswing the vote. Because nachiki last time the tribe factor ilikuwa ni kama 50 point something na 49 point something, si ndio? Difference, mupatianaga difference ile like tuseme, I think Ruto alikuwa na 5 point, at 7.1, Raila ni 6.9, yes? The way mathematics works, if I take 100 from Ruto niweke kwa Raila, sasa inakuwa ni 7.1 minus 100 hiyo ni 7.0, 6.9 plus 100 ni 7.
7.
So hiyo ni 50-50. Unacheki? So inamaanisha if you can get a million people Who are not going to vote based on tribe, Una swing your vote.
Tribes. Una swing your vote.
But ukishadanganya wase that tribe does not matter, waanze kujidanganya kutakuwa na this mysterious leader ule atatokea na kila mtu hata mashinani ocha.
Na jina yake itakuwa nani? Kwa jita nani?
Ati ocha wase watamwangalia, wataona tribe.
Mimi naambia wase, until the day I believe your shit imewaka, ni siku yenye mimi naweza toka hapa niende nivae Nyeri.
Yes.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Ama nitoke hapa niende ni run Turkana because na feel vitu nimelearn about semi arid areas and everything.
Yeah.
Sifai kuwa na run Kibich, sitaisaidia. Nafaa kwenda ku run Turkana na nivotiwe.
Yes.
Na I think the only yenye mi niko sure, niko probably kuna zingine, but the only place nimeona wasee wamedukayo bado is Luoland. Si tumevotia, huyu kuna mse ni Msomali, ni MP huko Homa Bay. Kuna Muhindi alikuwa sijui MP mara ngapi hapa.
Kuna Muhindi. Hata Meru kuna time alikuwa na Muhindi fulani.
Na Muhindi fulani.
Muhindi fulani, unaona?
Yes.
So and this goes again. Tunaweza enda tuvote Muhindi, but niambie some jack asimame Meru. Tribe ingekam.
Yeah.
So as much as tunasema tuko tribeless, the day we will be like 100% tribeless ni siku yenye tuseme boy wangu Kimani, nimwambie we kama usimame hapa Siaya bana, we ndo uko na interest zetu, na Kimani asimame Siaya na win.
Super tribeless, yes.
Na bado at your point una think kama Mjaka and then unarudi una think kama Kenya. So unatoka kwa Jaka unasema okay, nimethink kama Mjaka, nikaona tuko na wajaka wetu wengi hapa but they are not qualified.
Yes.
But sasa acha ni think kama Kenya. There's another person, because it's easier for a person, an outsider akikama hapo juu anakuja kujiprove. Atadu maendeleo mob.
Yeah, kushinda mse wa
Kushinda, ukionaga hizi nini za tao, ama MP wa tao wenye wamedu maendeleo, like hata shout out to Babu by the way, though anakuwaga na wase wanampiga mavita, but hakuna mse ameperform kuliko Babu. Na Babu alitoka Nyalenda, Babu hajagrow Nairobi. Babu alitoka Udhumo, akakuja akasoma na akaingia hapa akapiga shughuli yake. Na actually the majority of Embakasi East ni Wasapere. Unaona? Wenye wana do biz.
Yeah.
So wanajua huyu mse ako into best of our interest, ata support business yetu, atatutengenezea mabarabara. Until everywhere can be as metropolitan as Nairobi. Bado tuna rap tu.
Yeah.
I think the same way they used to do with PCs.
Yeah.
Unajua, yeah.
Mnatembezwa.
Nao ndio walikuwa na perform.
Hao ndio, so hao ndio walikuwa kama governor. Na wenye walikuwa wanakuja wametoka area nyingine, walikuwa na perform.
Yeah. Hata ma head of police sahi, ngumu sana upate
Yeah. Kwa area yako.
Yeah.
ati sijui mjaka sijui ako Udhumo.
Ni ngumu.
Wanatakanga msee akisema ni kufanya kazi hata angalia fulani.
Yeah, hautaangalia nini.
Yeah.
Yeah.
So 'cause I think hiyo ni nini. But sa I feel sasa wasi wakishajua tuna deal na msee wasi like 100 wanaweza dedi naseme no one has died.
Yeah.
Ina come back to sijui kwa ufuata Ndi. David Ndii unamjua? Msobonga mbaya.
Ni kuna ni ile siku tulikuwa tunamwongelesha. Kuna ndio, ni kuna mwingine nilimwongelesha huko kwa street.
Hiyo bonga mbaya. So kuna kitu moja
Mwenye alisema ati Kibera boys with bad breath. Huyo alikuwa nani? Au ni Mutahi?
ilikuwa yeye kweli? Wewe ni Mtahi Ngunyi?
Ni Mutahi Ngunyi.
Okay.
Kunyi sana huyo.
Huwa gakunyi.
Mtaikuni.
Kunyi mbaya.
Ule wa gakunyi mbaya.
Ndi nimemfollow kiasi, but niliona sinasikia yeye ni one of the advisors.
Yeah, but
But I feel like sijuagi nini ufanya. Yeah.
Kitu fani na mimi mufeel ni kama he's insider wetu. Kuzio shinda kichanua wase on ways kufight gava. So kama kuna kitu amekuwa akiambia wase, politics is a contact sport.
Na kwa gava.
The first time alisema politics is a contact sport ndio kitu ilijamisha wase wakaenda kwa streets. Wacheki. So he played a role in kuturusha nje.
Kutupeleka, yeah.
Saa hizi bado anashinda akiambia wase hiyo story la majuzi amekaa akaambia wase umsa anajipanga for 2027 na nyinyi bado mnasema mko leaderless. Sasa uko umbwa wewe nini? Niko like umsa anakuonyesha what it's going to take.
Yeah.
Dropping nuggets.
Anatupea mamu wa Kenya.
Yeah.
But I think tunakuwaga so emotional. Ukiambia msee kitu ha understand, the first thing atakwambia ni umelipwa ama wewe ni shoga ama wewe ni umbwa.
Yeah.
Like buda kawe siwezi have conversation na wewe.
Yeah.
Unaexpectaje tufanye civic education for the illiterate if the literate cannot take an opinion? Mwa msekandi hawezi pata hapo nikimtukana.
Yeah.
Hata kiongea niangaliaga like okay sawa umesema hivyo, okay sawa. Hiyo ni poa.
Unajua thing kitu hiyo hata hiyo movement, if I realize like all of us cannot have the same ideas. And just because 10,000 people hate one person It doesn't guarantee mi lazima nimhate.
Yeah.
Tunaweza kuwa na different in opinions. Like najua leaders wengi wenye nikiwa meet on personal level tutaongea tu, but when we start talking about leadership, because values zao na zangu hazialign, but doesn't make me hate him. Namwambia tu, jo, hapo naye hapo hatuko.
Yeah.
And it should be like that. If I like kama wewe uko east side, we ni fala, we ni nini. Mse kama ni oppressor, hata kwa uncle wako naambia tu we ni oppressor.
Yeah.
And I feel hii story ya mtu wetu syndrome is one of the biggest actually, you know, inaenda, I think hiyo ndo the new tribalism.
Yeah.
Imepakwa rangi ati ametupea mtu wetu.
Yeah.
Alafu mtu wenyu bado afanyi job. Aya, mtu wenyu ameingia kwa system yenye iko broken. So there's no way you are a proper person when ni doki, when ni msome, ni surgeon na umesoma, umedu kila kitu, alafu unapelekwa kwa hosi haina hata Bunsen burner, haina knives. After 1 month, 2 months tunaweza kusema nyi wewe ndo unaua watu hapo. Juu sasa huwezi fanya operation.
Yeah.
Umepelekwa place, system iko broken, hakuna vitu kwa hiyo hosi na wewe ni. So na feel is the same way hata sahi, to some level na feel wase wa opposition waliingia huko walikuwa selfish. Because themselves, they know the system is broken. Themselves, nimesemaga hii kitu before, hata baba ningekuwa Orezo, there's high chances kitu ilihappen ingemhappenia. Unasikia? Because ama ingemhappenia je, alikuwa na unye na walikuwa najua venye walikuwa wanacheza hiyo game yao.
Yes.
But another thing yenye wasee wanafaa realize, hakuna siku Ruto anatupea makazi. Yeah. Like he doesn't even have the power to give all of us jobs.
Yes.
Okay? So that's some conscious things zenye tunafaa to agree. Kuna time nilika video ingine nikamwambia maze, yeye job yake ni ku network with the right people wenye wanaweza kuja hapa wa build hizo ma factories, wa build nini, tupate majob.
Wa create hizo jobs.
Kitu wangeduka gava angalia wasi wangapi wanadu skills job, wasi wangapi wametoka uni wanadu nini job. Juu wase over a million people wana graduate every day ama every year, na wanaenda wapi? Mko 1 million doctors wenye wamegraduate na hosi ni 10.
Yes.
It's not nini, si visible kuwork, but unapata sahi ka wase walikuwa wanafanya garage kaa kina budangu walifanya Marshalls ilifunga, CMC inafunga, ana wase walikuwa wanachora wase over 10K. Ase 10K sahii wana float tu, but unapata sahii Marshalls inafai kuinge kuwapa sana factory kaa Kinde, wame more develop, tumeanza kudo manufacturing. But huwezi niambia ati tuna do housing ati saa kila msee adu mjengo. Je, pia hivyo venye aliona this is how I will provide jobs, which ina make sense to some limit, but all of us hatuwezi do mjengo.
Plus hatuwezi afford hizo keja.
Na hatuwezi afford hizo keja. Unaona, but yeye anaona hapa ndio kuna employment, ama mwende mchorwe job majuu. So the best brains of the country wanaishia majuu.
Wanaishia majuu.
Brain drain. Tunaita brain drain.
The best brains wanaishia majuu.
Yes.
Si wenye tunabaki hapa, tunabaki nikaa tunakuwa zombies. Kuna venye tunaweza dungwa mashindano, tuingie box rahisi. But I feel hiyo venye umse anasema, venye nilikwambia umse ana campaign. Mimi venye nimemwona sahi street, ako campaign mode.
Si hatujaanza.
Sisi hata hatuja realize ni nani sahi akisimama.
Tutasupport.
Na natua sana sema Okiya Omtatah, Okiya Omtatah. Okay. Okiya Omtatah ako sahi nikimwambia ni aje mimi nataka unipatie nini yako, nitoaje? Ma ministers wako na wase wa ma MPs wako na venye umejipanga. Sasa tuanze kuwa vet na tuanze kuwa train na tuanze kuona ni wapi gava iko weak, wapi tunaweza tuanga. Unaona? Haya, another thing naambia wase, unaweza pata kaa kuna ili nibamba sana niliona Junior. Hiyo time mzae wake sijui alidu nini, akatweet akasema Joy, tunaweza kuwa na same names but we don't have the same interest, like I'm not part of that. Junior alitweet stuff kwa big. Nikasema tumeanza kufika hiyo level, that's a beautiful level.
Yes.
That's a beautiful level. Juu unaweza pata hata sahi mtoi wa Orezo wa Ruto anaweza kama out aseme jo, huyu ni mzae wangu but hizi places ameblanda. Na mimi nimelearn cause nimeona, nimekuwa young, nimekuwa kwa street na pia nimeona hizi mablanda akimake na mi venye na juu Huo boy wake myoung ana experience the same stuff si tuna experience, ana consume the same music, ana consume the same food. Naona hapa mzaya ana blunder, but bado yeye ni kijana pale kejani, haezi toa sauti. But sahii atoke aseme, "Mazee, mi nimeona huyu msee amemess hapa, msee amemess hapa, na mi naona hapa naweza change hapa," wase watampiga vita juu utasema, "We ni son wa nani?
Yeah.
We bado ni part of the system."
Hawatataka kujua, hawatataka kujua.
Hawatataka kujua. But I think inafaa tufike in a special conscious level enye wase wanaweza kaa chini na wa agree to disagree na wachukue hadi mse ako huko, wamwambie, "Wewe tunajua umekuwa huko na umekuwa na mashida na umedui na hii, but tunataka kujua mbona ulifika hiyo level." Juu sometimes it's good to learn from people wenye wamefuck up.
Yeah.
You don't only learn from watu wa smart.
'Cause
Actually, the best lesson is from people wenye wamefuck up.
Yeah.
Ndio wewe usikuwe hivyo.
'Cause naanza kufeel kama especially Twitter ya Kenya ni kama liberals wa US, ni watu wa cancel culture, ni wase watu kidisagree na wewe
Wewe sasa tukusikii.
tunafaa kukucancel and we should cancel you and we should affect your source of income and we should. So muchekaga sana like every time nikisema, 'cause I think wewe na mi tuna share similarity ya I'll tell you what I think, I don't care if it hurts your feelings, I don't care. So every time kitu given ko umelipwa, like, buda, nimelipwa na nani? Nimelipwa na nani? Juu nimekuambia kile nafikiria na wewe ufikirii the same saa nimelipwa.
I think
So chikiwase kama hao ndio naambia like, buda, kutoa kabuda itakuwa hard.
itakuwa hard.
All hands on deck, sisi wote lazima tu work day and night. Huu msee vile tunafikiria nini, yuko na polisi na Kenya ukiwa na polisi, na I think hapa ndio uko tunabonga juu ya reason kijaka Kenya. I think ukiwa kwa hii side ya wajaka, mtu juaga Kenya ukiwa na polisi you can do anything. Wote kigula makarao alikuwa anaingia Kisumu anavunja mlango risasi.
Bro, unaingia unapigwa.
Mpaka nilikuwa naambia wase ilifika level Matiang'i akasema you can no longer post photos za wase wamededi. Sikasi ukienda kwa 2017 history yangu tunatuma vichwa zimepasuliwa, vichwa zimepasuliwa.
Ulidelete zote.
So na kama mnaniambia ati sasa Ruto mse alituambia ati vile Uhuru alimwambia alikuwa anataka kuresign, alimwambia nitakupiga kofi, huo msee ndo na expect a resign. Alafu ukiambia msee huyu msee ata resign, uko like, oh, hey, wewe umelipwa. Nimelipwa na nani? Nakwambia this the way it works. Hasa wamekubali kutuua sisi wote cause pia walami watangoja mdedishwe ile time itakuwa unsustainable, ndio itakuwa ai buda sasa tutulia.
Walami unajua walami wako investing. Nakumbuka mlami mwingine juzi alikuwa ananiambia, "Mazee, hii country iko na do." Hiyo ndio kitu I think one of the realest thing. Mlami ameniambia ati, "Mazee, hii country iko na do yenye ka corruption inazaisha, si tunaenda home."
Yeah.
Ndio si tunakuwaga tu hapa kuwapea do. Na tunapeaga do juu pia si tuko na interest. Hakuna dozi. Hata ukisikia ati mzee amepewa grant, hakuna grant.
Yeah. Ni dutu imetoka hapa kwetu.
Kuna ni do tu imetoka hapa ama ni do tuko nayo, lakini tuko na kuna kitu mnatupea.
Yeah.
Hakuna do ya bure. Si hatuwezi wapea do ya bure. Hata hizi magrant unaona hata nyika wasanii tunawapea grant nini, ma cultural nini nini. Hiyo pia si tuko na interest juu tunataka kuunderstand hiyo culture na tunataka kuinfiltrate.
Ni do yenyu tu. Yeah. Okay, 'cause hiyo imenikumbusha kitu pia niliona ati kuna mwaka Siaya County yako, one calendar year ili spend 1.2 billion shillings kwa domestic travel. Domestic.
Domestic.
Benchmarking.
Yeah.
Hiyo ni Siaya. I think walisema ni 2019.
So domestic.
So naweza tetea huu buda iko saa hizi, but still yeye nasikia pia anachoma picha tu hivyo. Na sasa yeye Orengo ni msee tumekuwa tukiassociate na difference, but unasikia anachoma picha kama
Yeah. Orengo. Yeah. No, Orengo ni lawyer. And you know lawyers.
Yeah.
Lawyers lie. Lawyers are professional liars. Yani ako licensed. Is licensed to lie.
And argue.
Ndasikae kama. Orengo amekuwa MP for so many years, man. Tena hata saya yeye ni governor. Tena area yake na hata area yake na yangu ni iko similar because I think I have property around mali yako. Barabara hata bado haiko ya lami. Sisi hakuna nare area yangu. Mpaka
Hakuna stima?
Ah, okay.
leo kuna nare. Mimi niko hata nimeingia busy ya solar, sasa nilipiga solar kila mahali na duma solar installation, but then inafaa hapo
What the fuck?
Okay.
unipe biz. Off grid kitu yote unadai, from small to big to company to hosi, we do all solar solution.
Okay.
But imagine all these years tangu niboniwe, mi nikizaliwa msa alikuwa MP, msa amerun for even presidency.
Yes.
I expected the Siaya County should be one of the most nini counties.
That's Ugenya now.
Hiyo Ugenya iko hapo. Siaya ni big, hadi Bondo iko Siaya. Actually sometimes I think Siaya is too big. Bondo iko Siaya. Unaona? Na unapata hapo kuna tu mabeshte wamekuwa pia wakirule tu. Wamekuwa tu mabeshte. Hiyo 1 billion domestic ni wapi? Sio ni Kisumu tu, Nairobi, Coast.
Mnaenda wapi? Mnaenda wapi? Yeah.
Mnaenda wapi na 1 billion?
Alafu kwani muende place ingine? Like, si kitu moja ule unikatiaga na Kenya ni tunakuwaga very closed minded that hatujuagi that if you empower your people you make more money.
Yeah.
So kuna kitu moja nimekuwa nikisema tu from day one. Like I always say, like at some point you are so rich that this money can last a few generations. Yes.
Yes.
So why not work on a legacy?
Yeah.
Acheki. Like mse kama Ruto nikimwangalia vile nicheki juu ametengeza keja iko na helicopter pads and what, eh? Hizo helicopter huzitumia mara ngapi? Cheki ka saizi si uko majuu ametumia, si helicopter iko pahali tu ina rust.
Ina park, yeah.
Angekuwa ametumia do kutengeneza hosi, ingekuwa like the William Ruto General Hospital, na hii hosi ni free medicine for wase wa kijiji yake.
Hospital, yeah. Mm.
Alafu anatumia kale wengine kama like inakuwa ni kama ni philanthropy.
Yeah.
Wana donate, you understand?
Yeah.
Ile like let's go back even to the tribal level where it's positive ethnicity.
Yeah. Yeah. Yeah.
You as a community mnasaidiana, they don't see these things. Nataka tu like unatokaje Siaya unakuja Coast na mnaweza
Yeah.
build hoteli Siaya.
Wacha hata hivyo, kuna places Odhumo zenye ni dope zinaka costo.
Yeah.
Why? So hizi zote ni money making schemes. Hata kwa hiyo video pia nilisema wase, why do government officials in general need to go have a meeting in Naivasha when we have offices, government offices yenye na wanaenda kuspend almost 30M at in 2 nights, na wanaweza meet kwa offices zao zenye ni big ziko na nini, wanaweza meet State House na wadu hiyo kitu,
Yeah. Uko kwao. Si lazima watoke.
si lazima watoke. Like what is taking you to Naivasha? Nini hiyo yenye ita make two sense tukienda Naivasha?
Ni kama wewe unini saizi umekaa chini na wife wako, mko na shida kejani, naambia ati tusifanye hapa, wacha
Alafu
Hizo
tuende kwa neighbor wetu ku. So like it makes
yeah, twende tusolve
ati I think
sense. Like
mashida zenu, yeah.
ati venye tumewo, acha tuende Zanzibar tuongee hii kitu Zanzibar.
Let's talk tukiwa
Tunaongea nini Zanzibar? Kitu
inakuwaga nini?
Actually hata hizi countries zenye wewe huenda, why not call those people wakuja waone?
Hata kama ni benchmarking, siku hizi benchmarking unaweza do online.
Online. Vitu mob.
Hasa wameenda bench since nianze kusikia story ya benchmarking, wameenda ma benchmarking and not even one thing nimeona yenye wame emulate.
Yeah, yeah.
Not one. Na hizo ma benchmarkings juzi uko do ngapi? But I haven't seen mtu amekamuku akasema nimeona hii, nimeona hii, hii inaweza changiwa ikuwe hii. Hata hii issue juzi ya wase wakienda Olympics, hizo manguo zenye walikuwa wameshonea wase, yenye tunakaa sijui tunakaa tuna 1900 AD. Hii ni another thing. Kuna nini nyingine about ya Africanism yenye inanibo sana, ati juu sasa mi ni Mkenya, lazima sijui nivae kitenge, ati sijui nini.
Yeah, najuaga ujinga.
Hata kwa hii Kich College, hiyo ndo kitu nisema, hizi video kuna video itashutiwa kwa kijaka ati Odhumo, because that's what everybody expect. Ati juu hii album iko na kijaka nini, tendo Odhumo pale Lake Victoria tumevaa maskin.
Yeah, yeah, yeah.
Kuna wasa wanadu hiyo job. Mimi nitapiga hii ngoma New York. Nataka wasa New York wajue kuna wajaka.
Yeah.
I was like, hey, what language is this? This is Nilotic, man. You need to check it out. Ume export culture.
How I mean, this that Obama shit.
Yeah, this is Obama shit, man.
Some pato pato shit.
Yeah.
Huko inafaa uende siku moja kwa Gelo siku ya soko. Ndio utajua hiyo effect ya Obama. Walame wamejaa kwa soko. Wako wengi huko, wanaweza fika so mbili kwa soko tu hivi. Wanabuy maomena nini. Like nini hiyo culture imecheza a big role sana. But na feel hata tukirudi kwa hiyo yenye umesema ati positive ethnicity, hapo sasa ndio tuna do the worst. We only want to work together, eh? Saa zenye tunataka kupiga mse mwingine wa nje.
Yeah.
But saa zenye tumerudi home, sasa tumesema, like I always say, like the Luoland is one of the most learned people, yet it is one of the most undeveloped.
Yes.
Okay? Because pia everybody's too smart.
Yeah.
So kila mtu anajua. Inafaa saa zingine mtu anakaa tu chini anasema, mazee mimi sijui mijo, hebu mnipange. But kila mtu anajua. Ye kila mtu huyu amesoma, ati Omera, what are you saying up?
3 PhDs. What you are talking and you finish only high school.
Yeah.
Na mse wa high school
Ama yeah.
Yeah.
ako na solution.
Yeah.
Umesikia? Hiyo ndo I think the difference ya tribes zetu ni mtu anaitwa tu mkubwa juu tumbo wake ni bigi na ako na do, and this guy could be like alifika hata nursery, but anataka kukuja hosi aambie daktari venye nafaa dunge shindano. Umesikia?
Yeah.
Same way unapata doki, jueni doki anakuja streets, eh? Anataka kuambia wasee sasa venye inafaa walime. Juu yeye sasa ni yeye amesoma sana.
Yeah.
Like bro, you don't know anything about farming. We know you have your doctorate and stuff, but you're not a farmer.
Yeah.
Umesikia? It's the same way. Wewe ni mkubwa tu, wewe ni MP, but you have no idea of mechanics. Hujai do mechanic, hujui hata starter iko wapi, hujui ni bolt namba ngapi, na sasa unataka kuja kutuambia venye nafaa tufanye kazi yetu. Naonaga hiyo ni ya DCI, unataka kutufunza kazi.
Yeah.
Eh? DCI unataka kutufunza kazi.
Yeah.
This is the biggest issue.
Vile umeisema hivyo imenikumbusha. Wewe unajua ni msome travel majuu sana. And I think we may put it in different words, but basically one of the reasons why majuu they basically respect all jobs. Shall notice?
Yes, yes.
Like wana respect jobs zote.
Kuna inaitwa nini hii stuff? Nimesahau. Kuna minimum wage. Bro, hata kama unafagia. Doki kana lipwa thao per hour. Na hiyo ndo minimum wage. Na wewe unafagia thao per hour. Kama ni $100, ka state almost ni $100. Hata kuja hii kitu ndio ilikuwa imekwama kutolee $100. Ai, huwezi lipia chini. Ati hii umemaliza tu 1 minute. Uifanye mwenyewe.
Yani ile skill level yangu for me to be able
Ni skill level. Yani hakuna msee anaweza sema ati huyu actually wase wana do skills wana make more money than doctors.
Yeah, construction.
Yeah.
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 Raza construction.
Yeah, plumbing.
Yeah, plumbing.
Mm.
Kwa sasa huko wase wengi wameipa hizo job. Kila mtu amechop, so wase wanadu hizi job ni kiasi. So gava imesema then these people need to be paid the same amount. Because hiyo skill huwezi fanya na we uko na
Yeah.
Mm.
umetumia computer science na huwezi hata geuza bulb.
Mm.
Yeah.
Yeah, kuna hiyo nini.
So hiyo imagine hiyo kitu ingekuwa hapa. I think that's the best way yenye hata inaweza solve hizi stories zenye unasema watu wa tribalism. Unajua everybody akiwa sawa ama everybody ako too moderate anaweza afford kunini familia yake. Wase wanaanza kuvote on an interest based. But sasa bado tuna vote on a tribal based na financial based. Like nani ananipea do? So hadi najua tu mse haezi do hii job, mse haezi do hii job lakini ananijenga, alafu ni wa kwetu jo. Labda anaweza mdungia. But hakuna kitu nimeona hawa wakubwa, tumekuwa na hawa wakubwa wengi kwa ma villages huko, village yake inakaa tu. Hakuna kitu mbaya kama wewe ati ni governor na wewe boma yako pekee ndo kuna light.
Yeah. Alafu au get pride na hiyo shit. Wachiki like unashinda kwa nasi. But hiyo nini pia umesema imeniremind. Kuna joke fulani ya mse wa US anaitwa Alonzo Bodden. Alimake ili go viral during COVID. Alikuwa anasema ati back in the days there used to be two groups of people. People who know shit and people who don't know shit.
Yeah.
Mm.
And if you'd enter a place and you'd find the people who know shit at the corner talking about shit.
Yeah.
And the other person would be like, who are those? Those are people who know shit. But we don't know shit. Nacheki.
No, no shit. Yeah.
Sisi tumefika level ya kusikitu unikatia na saa hizi ni kila mtu anajua kila kitu.
Yeah, kila mtu ni mjanja.
Alafu ukiambia wasee kitu kidogo na ikuwe different, kila mtu anakutukana.
Yeah.
So inafika a level where you can't exchange ideas. Mnakuwa stuck in the same level. That's why hata mapolitician hawajuagi.
Inakuwa loop.
Like ukiwa na hii do yote, if you empower your people, you're going to be richer.
Yeah.
Angalia mse kama Moi. Moi alikuwa na, inasemekana at some point alikuwa ameficha £1 billion, si ndio?
Moi aliwa empower bana.
£1 billion ni 160 billion Kenyan shillings. Hiyo time Baringo wasa wana starve to death. Try to imagine umsenge build the best hospitals in Baringo, si ndio?
Mm.
Schools, systems
The best schools. Wasa wangekuwa wanatoka outside
Yeah.
wanakuja Baringo.
wanakuja Baringo.
Even if you do factories there, everybody can afford your shit.
Yes.
Yeah.
In the process, what does he do? He empowers the whole village. That means the whole village is spending more.
Mm.
In the nini.
That means he's getting richer.
Yeah.
But yeye anachukua hiyo do anaenda naificha kwa bank. Because hawafikiriagi hiyo design, like the more, the richer the people are, the richer you'll become. Like you're already rich. You don't need to hide more money.
Yeah.
Yeah.
But aso nagi hivyo jo. But
I think hiyo wase ya ku empower wase wao ni Imekuwa kitu ngori kwa almost all these tribes. Juu hata kitu pia ingine ni boy wangu alikuwa ananishow wa Murang'a, alikuwa anashow wase assume juu Onyato, Budake, Obako, yani kumekuwa na power kwa hiyo tribe.
Yeah.
So wase assume Wasapere wako sawa and they are one of the poorest people in this country, man. Like kuna places tumeenda wazee, unasema yani nyinyi mmekuwa na president watatu. Hiyo kitu unasema you should not be like that. After three presidents.
Yes.
Like wacha ikuwe selfish, but at least tengeneza area yako.
Yeah.
Yeah.
Tengeneza area yako. As long as hujajifanyia kwa fahamu, sema tu mazee this is area. Vile naambia gase mi natoka Kibich. Sasa msa nipige bilioni, the first place naenda kuspend mula ni Kibich. Umesikia? Naweza sema hapa first kuna the money is in the people. We have the numbers. So kitu yote naeka hapa do itarudi, hata kama itachukua 10 years do itarudi because numbers are there.
Yeah.
Unajua kaa hakuna watu unaweza sema hapo hakuna watu, hakuna kitu naweza eka hapo. Kuna watu. One of the poorest people mazee besides Wajaka ni Wasapere.
Data. Yes.
Na wamekuwa na 3 presidents.
Kwanza ukienda area the last one.
Hey, bro.
Alcoholism.
Maze, unaona?
Kuna generation sahii unaona haiko. Like utaenda upate, nishaenda hii area ya Komothai na nakumbuka nitafuta mavijana. Unacheki vile tuko kwa hii room. Maybe hatujaachana sana ki generation wise. Niliangalia wasi hawako.
Oh, drinking.
Hata village yangu sasa kugetu maboya tunajenga.
Hawako.
Sema unajenga, sema acha nitafutieni waseka mbao vijana.
Hakuna.
Hakuna wase.
Alcoholism, eh?
Yeah, soko Nyang'ande.
Yeah.
Yeah.
Okay, which is but it is what it is.
Anyway. It is.
Wacha tubonge juu ya ngoma, na kabla tubonge juu ya ngoma wacha tu rewind kidogo. Of course nili have Kali alitokeaga hapa.
Niliona wasoli mkaa wote hapa.
Yeah. So Kali akasema wewe ndio uli change script buda. Kwa hiyo siku
Alikuwa script yake ya plane.
ya plane. Yeah. So nasema ulibadilisha script jo.
Akubali alisaidiwa kwa mpole, acha mchezo nyingi.
Yeah.
It doesn't hurt, man. It doesn't hurt to sit in first class na umeachiwa na morio wako.
But sasa with that in mind, kuna mtu anaitwa Stupid Boy. Alifanya hii ngoma yake akamake ile line ya Kali na wewe.
Yeah, your reference.
Ulifilaje juu line, your reference?
Ilikuwa slick line. I think sijui kama aliandika from thought venye mi huandika nikifikiria, but kama aliandika venye mi hufikiria, then it was a really smart line.
Yeah. Wewe uliinterpretaje?
Niliinterpret design ati anasema wase nyi mnasema huyu msee ndio king. Na ye version yake, I think for yeye msee anafaa kuwa king, nafaa kuwa all over, like in that sector ya music inafaa unakuwa unapiga shughuli zingine. Si msee king mwenyewe hata hayuko hii shughuli. King anapiga maraundi. Yani hayuko hii shughuli ya kujiprove hapa hivi mtaani.
Okay.
Hiyo hivyo ndo niliinterpret. Hiyo ni one. Two, pia niliinterpret like umse uko tu king saa zenye bosi yako nje.
Tolea kazi.
Bosi akiwa New York ndo boy wenu ni king day. Bosi akirudi, tena ni kubaya. So hivyo ndo niliinterpret. But pia niliinterpret juu alikuwa na big up.
Yeah.
Kuna I think nile tu kuna wase wengine wanaichukua tu hivyo literally, but I think pia kuna venye alikuwa na big up Kali to some level. Juu alimpea hiyo respect yake juu yani mnasema na nini ndio king wa nini, inamaanisha amemweka hapo is part of that, ako kwa hiyo conversation, but yako tu na choice yake.
Okay. Yeah. Alafu hii rivalry yenyu saizi na cheki nyinyi wote wawili mko heni. So msha cross paths tena?
Sidhani kama si wote tuko yani. I think ilikuwa tu specific project walikuwa na do. Ilikuwa unajua hizo masaifa every year lazima tuko na different artists. So hapa tuliitishwa jina mbili. Kuna jina mbili walipush na mimi nikaona yeye alikuwa na fit kuliko hiyo jina ingine. For I mean plug msee.
So nataka kusema wewe ndio uli approve.
Mimi ndo nili approve. Atasema siku approve, lakini bro, hii kitu ni big, wase wengi wanaanza kula. So I think ilikuwa specific project, ama sijui kama ita expand to kuwa ni nyingine, because mimi sijakutana na hizo vitu zote juu mi Mi hata tukue, I think hata tukue, nilishaambia bosi, hata bosi wangu, hata tukue brand moja. Mi niko shughuli yangu, apige shughuli yake.
Okay.
But kaa mula iko ya kukula, mbona asikule ba?
Kwa kitu moja ile musemaga, like kuna three dudes ule nusemaga muli change the rap game forever hapa Kenya. Rap. Na kuwaga ni wewe, Kali na King Kaka. Hamwezi jua, but you are the three people walionyesha sisi lazima uokoke.
Yeah.
You can just be yourself and still make money.
Unaweza jiokoa.
'Cause kwa generation yetu, yes.
Unajua
Kwa generation yetu ilikuwaga, wachiki ilikuwa ni Juliani.
yeah.
Na vile Juliani alimake do, ikafanya kila mtu akatry kuokoka. Hapo ndio hapo ukiokoka jo unaomoka.
Koka, yeah, kila msee.
Hey, like, hey.
Kuna maoe mob, unajua ukiokoka kuna uoe, hata uimbe ujinga sasa mazee jo ni gospel bana, naongea na God. Lakini umepiga ujinga.
So nyi mlichange the game hivyo. Na sasa nini, kuna time nimecheki kwa hizi story za Hennessy.
Yeah.
Uliwahi meet na Nas ama kulikuwa aje? Kuna time kuna kucheki ulikuwa
Nilimit na Nas, nilikuwa na Nas tukicelebrate 50 years. 50 years of hip hop. So wali I think the same time ilikuwa birthday yake na album yake ilikuwa na drop hiyo midnight. So I think sijui ni second last na Hit Boy. So si wote tulipelekwa huko kama ambassador, tulienda ni ka celebration ya 50 years. Ni mimi hata nilikuwa na kiatu ya mtoi wangu jo akanisainia, nimwambia jo mi kitu naweza dai hata sitaki picha.
Yeah,
Mi nataka tu mtoi wangu siku moja atakuja, nitakuja mwambia unajua nani alisainia viatu. Na hata ukisikia kwa album na manini za Oludara sana yani.
Yeah.
Sasa ni msem chill. Hiyo siku alikuwa maheni mbaya. Alikuwa ametingika. But ni msee mreal sana, msee open. Akina Hit Boy ni wase wazuri yani, walikuwa hata alikuwa anataka kamuku, ni ile tu bado vitu hazijalainiwa, but I think Hit Boy ilikuwa kamuku. Wana try sana kuget unajua sahii hakuna sound huko. Hakuna kitu, hakuna, wana try kuget kitu ingine yenye ita pop universally.
One try to get your universal.
Sahii hakuna. So nimwambia we teremka. So yeah, tulimit na I think nimemeet twice sahii. Yeah, msem chill, ni ile tu sichachishagi sana, but tulienda hiyo show yake pia ilikuwa fit, alipiga show ya 10 minutes. Pia mimi na hope naweza fika hizo level. Pigwa maziwa ingine refu 10 minutes ameshuka.
Yani zile za tumekuja hapa ku
Ni zile za like yeah, ni Nas amekaa but anapiga.
Alafu si inakuwaga kitu waga interesting ni kiatu kaa hiyo ikichapwa nini na Nas.
Yeah.
So je ina appreciate with time, eh?
Na appreciate, yeah, sahi thing in 20 years alafu Nas iko hata hayuko.
Ni kama asset sasa.
Sasa hata si tunaomba tu jo adai akiwa kama 80 huko nitiingize maziwa. So mi hapo nilipiga tu hiyo ni art nimecollect.
Yeah.
Yeah.
Ni art collection like inakuwaga.
So hiyo unajua wasa wajua hiyo ni bigger than picture. Nipige juu sasa mimi naona nipige na mse ana picha nyingi na wasee wengi, lakini si kila mtu ako na signature yake kwa viatu.
Yo.
Hata sasa mtu yashashinda hiyo viatu. So sasa nimeiweka tu. Juu ilikuwa akiwa 1 year old.
Oh, ilikuwa kiatu ndogo.
Kiatu ndogo.
So saizi sasa unakaa unaiframe sasa.
Sasa nataka tu iweke kwa glass ibaki hapo na ngoja nayo maidha. Nipige bei.
Oh, na hizi masaifa nyuzi fanya gapi kuzinachikigizwa ma
So ka hiyo unajua hii inakuwaga kuna regional na kuna hizi za zetu za nini. So regional sana sana zifanyika Lagos. Ka hiyo walidu Lagos, yetu tulidu Lagos. Yeah.
Alafu pia nini, still tukibonga juu ya controversy zako, Brida pia alisema jo ulitokea na the police jo.
Na the mambanga wapi?
Yeah, alisema ulitokea na the police.
Sijui nikuonyeshe hiyo picha uone venye nilikuwa nimepiga look hapo. Nilikuwa nimevaa combat, labda alidhani mimi ni golf. Kuna picha hapo sasa unachachisha sana. Sasa na si angeenda karao pia yachukue.
Alisema ni
Si karao pia angeenda achukue tu makarao.
See?
Acha mimi unajua mimi I like receipts my nigga.
Kwani mpaka ulipiga picha hiyo siku?
Kejani.
Yeah.
Wewe unasema nini wewe bana?
Ila yawa kana. Nakuwa kana za ovyo sana.
But nani Brida akipatia na hiyo story ilikuwa ni tense moment.
Ilikuwa unajua
Yeah.
so venye ilikuwa tense juu mimi sikuwa najua pia, nilikuwa najua ni about, yeah, ni about your life. Hakuwa na hata wase wote walikuwa hapo. Kwa hiyo tulikuwa wase kibao sana. Sikia anajua saa hii tu ndo anajua, aliambiwa wase walikuwa wengi. But si tulikuwa hapo wase watatu.
Na hakuna wote alikuwa karao.
Hakuna.
For sure jo buda.
Ni maboy tu ni mapolisi wa gani?
Ukitokea na polisi jo. Ukitokea na polisi pia mimi nanyenyekea.
Aliona gani ama aliona nini? Nini ilikuwa ina prove ni makarao?
Sijui jo.
Bas, hiyo ndio kitu mimi nataka nijue ni nini ili prove sio walikuwa makarao. Juu unajua anaweza come labda alikam na uni, maybe alikam na Land Rover, maybe walimtolea ndenga, maybe alipigwa chengerere, which hata sisi tuko na machengerere. Siku hizi kila mtu, mimi niko na chain zangu, zingine labda tu ni za kejani za
Za
Maybe mlikuwa mmedunga hizo chain.
kubamba mama.
kia vile wasee. Sikia vile msee ana confess yani.
Tumecheka.
Za kubamba mama.
Funga yeye anafungwa bana.
Mwe hang out na white girls for too long, buda.
Wapi? Hizi ni za huku tu siku hizi. Siku hizi kwani unahang na kina nani hawa, nini?
Dai. Tokea na chain kwa hao wife atashindwa ni gani hizi tena?
Atashindwa rada gani?
Yeah.
Yeah.
So kulikuwa na hiyo. Alafu ile time bado unatafuta hiyo nini, kuna vile na notice unaanza kuchange sound kabisa, eh?
Yeah.
So kulikuwa na Lamu Nights, alafu saizi kuna hiyo Kich.
Kich Kaliech.
Yeah. Hii Kich Kaliech, unajua, mi the first time nilinisikia niliassume Kich Kaliech ni it's as angry as an elephant. Kich Kaliech. Kich and okay, Kich.
Oh, ngama oh, so unaona we ni mjaka wapi?
Zisikiza, alafu hii kaa yako according to me nafaa kwa
Kuna ndio hiyo date 23rd August 2020 saa 7:33. Ndio luku yangu. Hii ndio luku yangu. So unajua nikipull up hivi unaweza dhani na ndio hizo ni zake.
Oh, okay.
Niko hata
Unaweza ni airdrop hiyo nini moja ndio.
hii hata nilikuwa nataka kuweka. Hii hata nilikuwa nataka kuweka kwa album cover. Oh, haya sasa hii ilikuja tena makarao. Na hapo imeandikwaje? Unaona venye imeandikwa? Hizi sasa ni mapost.
OCTOPIZZO came to my house accompanied by 3 unknown people. Okay. My life is in danger.
Yeah.
Sasa ni airdrop hiyo whatever ndio wasishindwe.
Hii. Sasa wanashindaga kila
Ati hiyo ni picha gani hiyo? Ni airdrop hiyo picha hiyo.
Hii na hii.
Hiyo. Hiyo ingine unaonekana hiyo place ingine uko nini?
Azi.
Yeah, si hiyo.
Hapa ameenda kuchange.
I think hizo mbili.
Tumemwambia aenda change.
Next. Hiyo pia na hiyo ya tatu.
Na hii.
Sawa, ni airdrop hizo tatu. Utaniona hapo kama iPad or something.
Hii.
Onyango za iPad hiyo, eh. So cheki jo na represent kama wewe sio ya wanga.
Umerepresent.
Yeah, okay.
So I think hiyo pia labda hiyo ndo aliassume, unaona, aliassume hivyo. Alafu pia si tuna mamorio bazee wanakoga wako fiti. Yeah, we have private security pia. Private security is allowed actually to be armed.
Yeah.
So I think wase associate sana arms na police.
So watu wako walikuwa armed.
Of course, bro.
Okay.
Yeah, of course, of course.
But now you have to understand.
But hata kuiona like yes, ndio nashindwa kwani aliona. Juu hakuna wase hata mimi nakuwaga armed. Yeah, because it's allowed. Yeah.
But now in hindsight still, I think on a rap level lazima pia umpatie heshima yake because amegrow, ametengeza jina hapa Kenya ama unafeel aje?
Ai, mimi sijasikia jo, sisi kwa ubaya. Najua tu ana rap but sijasikia kitu naweza sema hii ni mbaya ama kuna hapana, kuna unajua kuna rap.
Yero PLO ABC.
Wewe umekam kwa generation ya rap when rap was about lyricism.
Yeah.
I haven't had a rap yenye nani juggle mind in a while since era za kina Juliani. Labda wase wanadu ma mixtape ka kina Virusi, labda wase wa underground bado wanaweza ni mind. But wase wako commercial saa hii wenye wana rap, there's no rap, man.
Okay.
Yeah.
So unajua kwanza vile umesema juu ya virusi, unajua umeniremind. Ulifanya jo nikafanyiwa diss track.
Yeah, si hata mimi niko na diss track mbili.
Yaani unajua mpaka nikashindwa like mimi niko aje? Because mimi unajua msee akitokea hapa kitu yote umesema si mimi nimesema. So chiki vile ulisema vitu juu ya Kali Kali yako ni diss, Breeder yako ni diss. Uboy mwingine jo Kevo yako ni diss.
Kebo kukudis. Yeah.
Uboy ana go nini kwa mpaka zile za like Buda jo. Sasa niko nafaa
I think unajua kuna kwa tu na communication, alafu ghetto wase uhaipiana, but I think hata yeye kwa ati anataka kudo hizo vitu sana. You might meet Virusi.
Zizi sijai meet.
Ni msee mchilled mazee. Saa zingine wase udhani kitu ni msee mchilled because mimi ni msee nimemjua for long as a chilled guy. Alafu saa zingine unajua crew mazee, mkioga crew na wase kuchochana ndo ukwe nini. But he's a dope lyricist, he's a Ni packaging tu ilikataa, but si ati ni mse hata anakuwa gamba. Hata after that tumemeet. Tulikuwa na tona hapa, kuna hii field ya makarau hapa hii.
Yeah, wapi? Hapa yeah, South Sea.
Hapa South Sea, Kulikuwa na timu yetu ya Mashi ilikuwa inacheza.
Oh, okay.
So tulimit hapo tukabanja, like he's a chilled guy. Hizo for us hata zingine rap tuna treat ka sports. So unajua kuna wase wanaichukua literal wenye wa understand ka sana za Breeder hiyo time alichukua literal, wase walimchocha akaichukua literal, but ni sports. And in sports wewe ulikuwa ilibidi tu hiyo day nini ilikuja kwako ni relay stick uliletewa. So alikuletea stick.
Yeah. We, mpaka leo najua so nulizaga ati uko host Virusi. Niko like sina shida naye. Because even the first time ukibonga juu yake sikuwa na shida naye.
Inafaa kamshow pia aji express man.
Like nisha host kila mtu, like everyone you talked about, I think nimehost kila mtu and no one had a problem because I think wali understand your design, like umse ni podcaster right now, I have no problem with you, we do kitu yako.
Alikam.
But sasa mi kitu iko na nibamba ni hiyo This sikuwa na shida nazo, but hizo stories za buda tukipatana sijui nini ita happen, because zile za sitaki pia kui chiki you unajua ile ni ile design ya Jay-Z ya if I shoot you I'm brainless, if you shoot me you're famous.
Hizo madis. Yo, watu.
You notice like you have less to lose than me.
Ni hizo.
Chiki hizo situation pia ushaikuwa na zile like so kulikuwa na hiyo, but ni poa kama mlibonga.
Yeah, I think meet hapo hiyo day ya hiyo mechi. Tukabonga ni boys tu. I hope tu mazee with time ata break hizo knuckles za unajua mazee streets it's not easy like that kutoka, but na hope one day tu jo juu ni mse alikuwa na potential deadly mazee.
Yeah, I know.
Sijai understand ni wapi iligo wrong because na feel me nilikuwa a good mentor.
Najuaga. Yeah.
Na feel so hiyo ilifanya hata naogopaga kuchukua wasanii juu tena ikienda iende mbaya, Octo ndio mbaya. So alikuwa na potential dope sana, so I hope one day atatoka kwa hizo manakles.
I think kuna ile nini, kuna line fulani Method Man alisemaga sijaisahau, not everybody can shine and make a meal. Nachikigi like kuna kwaga that's one of the realities za life. Like sisi, but still talking of that, imeni remind kuna kitu fulani nimekuwa nikifuatilia online, ilikuwa ni Smalls Lethal alikuwa ameandika post juu ya Jirongi. And so nakumbuka nikiona, and I think alikuwa amesema hiyo design like we ni buda. I think si hata alisema hivyo. I think Jirongi pia alikuwa amediss Nonini.
Oh, recently?
Alafu yes. Ni kitu happen to like majuzi.
Yeah.
So Nonini akaandika hapo comment nilifind interesting sana ati you cannot be underground for 2 decades. Like at some point you have to look for something else to do.
Fair enough. Yeah.
Yeah, change ground.
Yeah.
Una feel nini juu ya rap? Because mi nishakuwa hapa nikiambia watu shida ya rap ni sometimes it lies to you that you are a child, so you never grow.
Yeah. Yeah. No, mi kitu nime feel over the years ni
Una feel nini?